Emmanuel alipofika nyumbani kwake, alipaki gari na kuteremka, ndipo akamsalimia mlinzi wake na kisha akamuuliza, vipi, hakuna mgeni yote alifika hapa kuniulizia? Mlinzi akamjibu, yupo bosi, si unaona gari lile? Emmanuel alipogeuka upande wa nyuma, akaonekana kushtuka mno kuliona gari la Switi Pili, na hapo ndipo alipomuuliza mlinzi katika hali ya hasira kali, amefika saa ngapi? Una yuko wapi kwanza? Mlinzi akamjibu, amefika tangu mchana na nilijaribu kupigia simu yako lakini nikaona haupatikani, kwa hiyo yupo anakusubiri. Emmanuel akabadilika ghafla, akakunja sura na kuonekana mwenye hasira kali, kisha akaondoka kuelekea ndani, ambako mara baada ya kuingia sebuleni alitupa simu na funguo ya gari juu ya kochi, huku akimwambia Switi Pili kwa hasira, Switi Pili, yani bila ya kupigishana kelele wala kusumbuana, naomba unyanyuke kwenye kochi langu na uondoke hapa ndani. Switi Pili akamtazama Emmanuel kwa mshangao, kisha akasema.
Ima, yaani mimi nilitarajia wakati huu ndio utakuwa wakati sahihi na mzuri kwetu kukupa furaha na kuja kukufariji kwa aliyotokea.
Kabla Switi Pili hajamaliza kuongea, Emmanuel akasema, Switi Pili, nyanyuka bwana uondoke, mimi sitaki kukusikia wala kukuona. Unifariji kwa lipi wewe, wakati wewe ndio umesababisha kila kitu kilichotokea? Alafu leo unaniambia tu unakuja unifariji. Hebu nyanyuka hapo uondoke, sihitaji kukuona tena na wala usinifuatilie kuanzia leo. Switi Pili akasimama akamsogelea Emmanuel huku akimwambia kwa sauti legevu.
Ima, are you okay?
Emmanuel akafyonya kwa hasira, kisha akaanza kukusanya viatu, simu na mkoba wa Switi Pili, alafu akamkamata mkono Switi Pili na kuanza kutoka naye nje moja kwa moja mpaka mbele ya gari lake, huku akiwa anamwambia kwa hasira, wewe naona hatuelewani, sasa subiri. Kisha Emmanuel akafungua mlango wa gari akamsukumia Switi Pili ndani ya gari lake pamoja na kumtupia viatu, pochi na simu yake. Alafu akamnyoshea kidole na kuanza kumwambia katika hali ya msisitizo, naomba usikanyage tena hapa ndani, umeshaniharibia vya kutosha Switi Pili. Sasa achana na mimi kabisa, narudia kukuambia achana na mimi kabisa. Switi Pili akamjibu.
Ima, nakupenda mimi ujue.
Emmanuel akasema kwa sauti ya juu na kwa ukali zaidi, sitaki kujua bwana, washa gari, geti lile pale uondoke. Alafu akamfungia mlango wa gari kwa nguvu mpaka Switi Pili akabaki anamshangaa. Baada ya hapo Emmanuel alirudi ndani, akaenda kujifungia mlango na kujitupia kwenye kochi, ikiwa ni kwa kulala chali. Mara akaiona picha ya mke wake Jeni ukutani, hali iliyomfanya aanze kujikuta akilengwa na machozi machoni, huku akikumbuka jinsi ambavyo Jeni amemkimbiza kule hospitalini. Emmanuel akanyanyuka na kwenda kwenye kabati, akachukua glasi na kumimina pombe kali, alafu akarudi kukaa kwenye kochi na kuanza kunywa pombe ile huku akitazama picha ya mke wake Jeni ukutani. Muda huo Faraji na Ana wakawa ndo wanarudi katika hospitali ya Muhimbili, wakawakuta Nancy na Evelyn kwenye korido. Hivyo walianza kuwaambia, tumeshakamilisha kila kitu, kuanzia makaburi ya kumzika mpaka wachimbaji wa kaburi, ili kesho saa 7 mchana tufanye mazishi na Sidhani kama tutaweka msiba. Mara simu ya Nancy ikaanza kuita, na alipotazama akaona kuwa ni namba ngeni, hivyo alipokea na kuweka sikioni, alafu akasema,
Halo?
Ghafla Nancy akashtuka baada ya kuisikia sauti ya mume wake Mr. Mahaha akisema, "Halo, sasa hizi?" Nancy alinyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, ndipo akamjibu,
Salama.
Kisha Mr. Mahaha akasema, "Kesho mwanasheria wangu anakuja hapo nyumbani, anataka kuongea na wewe, na kisha baada ya kumaliza kuongea na yeye, na kuomba mke wangu ufike kituoni, nahitaji kuongea na wewe pia." Baada ya Mr. Mahaha kusema hivyo, ndipo simu ikakatwa, na ghafla Nancy akashtuka baada ya kusikia sauti ya Bi Evelyn akianza kulia. Hivyo ikabidi Ana amsogelee Bi Evelyn na kuanza kumbembeleza, huku Nancy akamsogelea Faraji na kuanza kumuuliza,
Kwa hiyo hivyo vitu vyote kwa ujumla gharama inakuwa shilingi ngapi?
Faraji akamjibu, "Ah, wala usijali kuhusu hilo, mimi nimeshalipia kila kitu." Nancy akasema kwa upole sana,
Oh, tunashukuru jamani. Asante na pole kwa kuingiza gharama ambazo hazikuwa kwenye mahesabu yako.
Faraji akatabasamu na kusema, "Ah, wala hamna shida, usijali. Ujue Fariani mimi ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali na tumefanya mambo mengi mno, na ndio maana ninafanya haya yote kwa ajili yake." Nancy akamkumbatia Faraji huku akimwambia,
Thanks so much. Mungu akubariki sana.
Mara mlango ukafunguliwa, wakatoka madaktari wengi katika chumba cha upasuaji, ambapo Dr. Gerard ndiye aliyesogea walipokaa ndugu wa Farihani na kuanza kuwaambia, kwanza tumshukuru sana Mungu. Upasuaji umefanikiwa, tumemaliza salama kabisa, risasi zote tumeweza kuzitoa mwilini mwake, na hivi sasa tunaendelea matibabu mwingine kwa sababu hali yake bado sio nzuri, hajapata hata fahamu. Kwa hiyo hivi sasa tutamrudisha tena kwenye chumba cha ICU. Nancy akauliza,
Samahani dokta, tunaweza tukamwona hata kidogo?
Dr. Gerard akamjibu, kwa leo haitowezekana kwa sababu anahitaji muda mwingi wa kupumzika na kuwa peke yake. Wote walinyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, ndipo Nancy akasema, aya, sawa dokta, tunashukuru na asante. Mara ikasikika sauti ya kiume ikiita, Dr. Gerard, hey, Dr. Gerard. Dr. Gerard alipogeuka ndipo akamuona rafiki yake Dr. Yusuf. Hivyo ilibidi asogee mpaka pale aliposimama Dr. Yusuf, ambapo Dr. Yusuf alianza kwa kuuliza, "We, vipi? Mbona hadi sasa hivi hujabadili nguo mshikaji wangu?" Dr. Gerard akashusha pumzi na kusema, "Rafiki yangu wewe acha tu. Hivi unavyoona ndo nimetoka katika chumba cha operation kumfanyia mtu upasuaji. Kwa hiyo hivi nilivyo ndo nataka niende nikabadili nguo." Dr. Yusuf akasema, "Fanya haraka basi mshikaji wangu, si nilikuambia kwamba leo shemeji yako anakuja kutuchukua?" Dr. Gerard akasema, "Oh, ya, sijasahau, nakumbuka. Ila sasa huko tunakokwenda hamna kulewa."
Dr. Yusuf akacheka na kusema, usijali mshikaji wangu, vipi tukalewa wakati tunajua kesho asubuhi tunatakiwa kuwa hapa kazini bwana. Hebu nenda basi kabadili nguo haraka ili tusimcheleweshe ndapo atafika hapa. Dr. Gerard akaanza kuondoka huku akisema, nipe dakika 5 nakuja mwanangu. Wakati Dr. Gerard anaondoka, huku simu ya Dr. Yusuf ikaanza kuita akiwa anapigiwa na Glory. Hivyo alitoa simu mfukoni na kupokea, alafu akaanza kusema, hello baby, vipi umeshafika? Glory akamjibu, yeah baby, nimeshafika, nipo huku parking za mbele kabisa huku. Naomba tu mnifuate huku nilipo kwa sababu mimi siwezi kuteremka kwenye gari leo. Kuna ndugu yangu nimemuona hapa, kwa hiyo sihitaji yeye anione. Yusufu akamjibu, 5 minutes baby, tunakuja. Alafu akakata simu huku akitabasamu na kusema, ili sugar mami linanipenda sana ise, utazani nimemuoa. Glory bwana. Sugar Mama